Now, it may be incomprehensible to many of us that a mother would turn against her own children, subjecting them to untold cruelty in the name of discipline.
But that's exactly what happened in Kakamega, as KTN's Francis Ontomwa now reports.
Alafu akaambia toa nguo.
Okay. Sasa hebu niambie ni
Tears shed in agony for months inflicted by the woman who rocked their cradles. 13-year-old Christine and her 8-year-old sister Amy, not their real names, bear the telling marks of abuse all over their bodies inflicted on them by their mother. The two girls say their mother pressed a red-hot knife onto their skin, allegedly because they didn't do the chores.
Alafu kukuja akaniambia, Mariamu, hebu njoo hapa. Nikaenda hapo, akaniambia hizi nguo kila siku nakwambia upange, hautaki, unaenda kuzurura huko nje na watu ukoleta kwa nyumba.
Christine's wounds are the most severe ones. When her mother flew into rage, she used the hot metal on Christine's private parts. The girls were brought into Jamia Mosque in terrible pain, disrupting an afternoon madrasa class. And this is where we find them in between sobs. Christine manages to give her account of what led to the abuse.
Akachukua kisu akaniambia kaa hapa, nikakaa. Akaambia songa karibu yangu, nikasonga. Alafu ndo hapo akaanza kusema leo nakuua na hii kisu, nakudunga dunga leo, alafu nakuzika hapa nyuma ama naenda kukutupa huko mtoni.
Residents of Koromatangi, where the incident took place, claim that this isn't the first time that the woman has subjected her children to abuse.
Letea nikaonesha mwalimu, mwalimu alikasirika. Pia mimi nimesikia uchungu sana. Nikampigia mama simu. Mama amekuwa mkali, siwezi sema urongo. Nikamuuliza mama, mbona unafanya hivi mtoto? Akaniambia hata saa 3 usiku nitakuja, lakini hao watoto hatakaa na mimi. Nitawaonesha na bado.
Inawezekana huyu mama ashikwe, aende apimwe kiakili, ni sawa kweli huyu mama yuko sawa?
And in another tragic case of child abuse, this time in Taita Taveta County, a 13-year-old girl in Voi was kidnapped and later raped after a dispute over money. Her captor held her for 5 agonizing days.
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi nilipotoka shule na mchana, tukaja mpaka pale madrasa, tukaja kukaa hapa, alafu mimi ndo nikaanza kupandisha huku nyumbani. Nilipofika hapa nyumbani, wifi yangu akaniambia niende kuchukua maji kule kwa kule poa. Nikateremka mpaka huko chini tena nikaenda kuchukua maji nikaja kuweka, alafu nikaenda shambani.
5 days after going missing, the minor was rescued in Bombolulu by law enforcers following a tip-off from the public. Senior Principal Magistrate at the Voi Law Court, Samuel Wahome, has said that defilement and gender-based violence account for the highest percentage of cases handled at the court. Francis Ontomwa, KTN, Weekend Prime.